Islam tumsalie Mtume.
Ushawahi kuposti kaburi? Ushawahi kuposti mazishi kama hivi? Nazingwaga. Ilikuwa peji nini?
Ndugu waombolezaji, kwa niaba kama nilivyotambulishwa, mimi ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu nchini Tanzania ambaye nimefanya kazi na marehemu nikiwa kama kiongozi wake. Kwanza kabisa nitoe pole kwa familia ya Bwana Yusufu, lakini pili nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini tatu nitoe pole zangu kwa wasanii wote wa Kaole Sanaa Group, kwa sababu kujuana kwetu sisi kama wasanii tuliunganishwa na vikundi vya Kaole, Nyota Ensemble, ambao mambo hayo baadaye ikaja Nyota Academia, ikaja Splendid, ikaja Kidedea.
Splendid,
Kwa hiyo ndio tumetokana, wasanii wote tumetokana na mazao hayo ya hivyo vikundi. Lakini kwa nini nasema Kaole? Nasema Kaole kwa sababu marehemu muda mwingi wa maisha yake alitumikia Kaole. Mimi nilimfahamu marehemu kwa sababu nilipotoka kwenye vikundi vya chini nilianza kutumikia kikundi kikubwa Nyota Ensemble mwaka 99. Wakati mimi naingia mambo hayo mwaka 99, marehemu alikuwa anaigiza CTN na Mzee Small. Kwa hiyo marehemu alikuwa star mwaka 99, maana yake ni mtu tayari ambaye anafanya kazi na jamii inamjua. Lakini baadaye, baada ya Mzee Small, baadaye tukaja kumuona Kaole kipindi hicho chini ya Chrysant Mwenga. Baada ya Michael Udoba akaja Chrysant Mwenga. Kwa hiyo tukakutana live pale kwa sababu tulikuwa na kawaida ya kutembeleana Kaole, Nyota Ensemble, baadaye tukatoka Nyota Academia. Lakini kubwa ambalo nataka kusema ni kwamba industry hii mpaka hapa ilipofika ina mchango mkubwa sana wa marehemu. Na hili najaribu kuzungumza kwa kizazi hiki cha 2000, Gen Z hiki, wajue kwamba tasnia hii kuna watu walifanya kazi na walifanya kazi hasa kwa jasho na damu kwa miaka hiyo ya nyuma. Mimi nakumbuka una rekodi kipindi kikundi kina watu wa 100, lakini unalipwa episode moja shilingi 45,000. Sasa pata picha 45,000 unalipwa pa episode, lakini kikundi kina watu 100, mnagawana shilingi ngapi? Maana yake tulikuwa tunafanya kazi kwa mapenzi. Watu wanafanya kazi kwa kujitolea kwa mapenzi. Lakini leo mtu anaanza sanaa tu, yani bwana njoo ucheze nini, anapata 500,000, milioni, vitu ambavyo wale wahenga wenzangu wanajua havikuwepo. Lakini Ni lazima kuna watu lazima waumie kwa ajili ya watu wengine. Sasa wale waliotengeneza msingi kama marehemu hapa Pembe, lazima tuenzi mazuri yao waliyofanya kwa ajili ya tasnia. Tufike sehemu tuheshimu, tuheshimiane. Wakati mwingine ni vizuri tukapeana maua yetu tukiwa hai, ni nzuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii. Yaani huwezi kuzungumza hapa tulipofika katika kitabu chenye peji 200, basi nina uhakika kuna peji kama 80 zinazozungumzia marehemu katika mchango katika tasnia hii ya uigizaji. Kwa hiyo mimi niwape pole sana Kaole na wasanii wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya kazi na marehemu, lakini familia, watoto, mke wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote katika kipindi hiki kigumu, Mungu atupe faraja.
Baada ya kutoka kanisani ndo nikaona imepostiwa. Kwanza tu nilishtuka kwa sababu ni mtu ambaye hajaugua muda mrefu, hatujapata taarifa zake za kumuuguza muda mrefu, lakini pia nikajua labda kuna movie nataka kutoka, unajua kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea. So nilipompigia Senga nikaona analia, basi nikajua kumbe hii kitu iko serious na ni kweli. Nikaamua tu kuja kwa sababu ukitaka kujua mengi ni lazima tu ufike kwenye eneo la tukio ndo utajua vitu vingine. Yaani mwisho wa siku mtu akishafariki haina haja ya kutaka kujua historia ya nyuma, aliumwaje, aliumwa nini, ikawaje. Mimi naonaga tu hata ukijua haisaidii kwa sababu mwisho wa siku mtu ameshakufa. Kinachotakiwa ni kumwombea tu dua ili apumzike salama.
Sawa, msiba wa marehemu Mzee Pembe naweza nikasema ni miongoni mwa misiba ambayo imekusanya mastaa wengi, wasanii wengi wa uigizaji. Hii maana yake nini? Picha gani ambayo inakujia vile ambavyo Mzee Pembe aliishi na watu mpaka kuweza kujaza umati wa watu kama hivi?
Kama nilivyosema, msiba ni msiba na msiba unakuja ghafla, hauwezi kujua uko wapi na unafanya nini. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu ukaona watu ni wengi, kumbe kwa sababu hatukuwa labda na kazi nyingi, ama tuliweza kuomba ruhusa, ama wote tuliofiwa msiba unatuhusu sana. Kuna wakati mwingine kuna msiba unatokea mtu huko mkoani, kwa hiyo unashindwa kutokea eneo la tukio kwa sababu ya hivyo. Lakini hata msiba ukiwa tu ni wa kawaida mtaani, kuna msiba unakuwa na mapokeo makubwa sana na kuna msiba unakuwa tu ni wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu tu, nasema tu ni neema, sijui niseme hivyo.
Kuna listi la wasanii mara nyingi huwa watokeaje kwenye misiba ya watu. Tafsiri yake nini?
Sasa huwezi kumlaumu mtu kwa sababu haujui na yeye anakuwa anapitia wakati gani.
Sawa basi, zungumza na neno lolote na watu ambao wanakutazama ambao labda hawafahamu hapa ambapo msiba upo, na unaweza ukawapa pole ama salamu zozote ndugu jamaa na marafiki, hasa watoto wake.
Ni kweli tumeumia na niwape pole ndugu jamaa na marafiki wa karibu kwa msiba huu, kwa sababu msiba unaumiza. Msiba usikie tu kwa mwenzio utaona ni kitu cha kawaida, lakini msiba unaumiza. Msiba uko hapa Yombo, naweza kusema ni Yombo. Ukitokea Davis Corner, kituo kinaitwa Chama. Ukiingia hapo baada ya kituo kuna lami, ukiingia moja kwa moja kuna mnara, ndo hapa msiba ulipo. Kwa hiyo niwape pole sana Watanzania pia, kwa sababu huyu ni baba yetu wa siku nyingi, tumemwona toka zamani. Niwape pole, lakini tusiache kumwombea. Hiyo ndo kitu cha mwisho sana kwake. Kwa hiyo tumuombee dua ili Mungu ampokee.
Kufariki kwa Mzee Pembe kuna kitu cha kujifunza hapa eh?
Misiba yote huwa lazima tu tujifunze, kwa sababu msiba ni msiba kaka, msiba ni msiba kabisa.
Mtakie pole.
Asante.